Tunavunja kinywa cha wachawi, tunavunja kinywa cha waganga, tunazipasua umbo zao, tunazifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo, kwa kuwa imeandikwa, kinywa cha mtu mwovu kimesema uongo juu yangu, amenizunguka kwa minyororo, akaziba njia zangu. Nataka tuwakamate, tuwafyeke, tuwakamate ule mshtaki wa maisha yako, tumpasue vipande vipande, kwa kuwa imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yako haitofaulu, ama ulimi ambao utainuka kukuhukumu wewe utaikumu mkosa. Kuna ulimi sasa ambao ndio maneno ya kichawi. Anza kujitakasa sasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Unaomba msamaha, unaomba msamaha, alafu unaanza kujiintroduce sasa. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitokaribia haimani mwangu. Nataka uombe wewe sasa, nataka kwa kinywa chako sasa, kwa kinywa chako uombe. Kwa kinywa chako, nataka uongee wewe sasa, uombe. Usikae hapo umefunga macho unangojea nikuombea. Mimi pia na shida zangu, wewe pia una shida zako. Tunaomba sote kwa pamoja, tunawafyekelea mbali, tunawavunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa yote nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mabaya hatanipata mimi, wala tauni haitokaribia hemani mwangu. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi kwa damu ya mwanakondoo. Navaa Unaanza kuvaa silaha za Bwana za vita, unasema navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa upanga rohoni, naikamata anga kwa damu ya mwanakondoo, naikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo, naikamata bahari kwa damu ya mwanakondoo. Kwa kawaida yetu tunavunja madhabahu kwanza, tunavunja, lakini lazima uvae ujasiri sasa. Sema sasa, kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu yote ya giza yaliyotengenezwa kwa ajili yangu na yakamata na yakusanya kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye bahari, kwenye nchi, kwenye mapango nazikamata. Madhabahu ya wazee wa kitambo, madhabahu ya wakuu nazikamata, nazikusanya na kwa damu ya mwanakondoo nazifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kukusanya madhabahu, unazikusanya madhabahu kwenye anga, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ufukara, unazikusanya sasa, unazikusanya kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, kwa damu ya Yesu. Sema nakusanya, makusanya madhabahu yote. Mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, na madhabahu yote nayakusanya. Anza kuyaponda sasa, sema nayavunja, nayaponda, na yasagasaga na yapasua vipande vipande, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya kuzimu, madhabahu yote ya wachawi, madhabahu yote ya waganga, madhabahu ya wakuu wa giza, madhabahu zote nazikusanya kwenye moto, nazikusanya kwa damu mwanakondoo, nazivunja, nazipasua pasua, nazisagasaga, nazifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja sasa, anza kuziangusha, anza kuzisagasaga, achia moto wa damu ya mwanakondoo, achia moto wenye akili, achia moto, moto wa lambe, ilambe madhabahu yote kwa damu ya mwanakondoo. Achilia upepo iliyojaa ghadhabu ya Bwana, achilia tufani. Sema naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, naachilia tufani, naachilia radi, naachilia umeme, ivunje hiyo madhabahu kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Yule mshtaki wako, yule kinywa cha mchawi, aliye na kinywa cha mchawi lazima aanzie kazi yake kwenye madhabahu. Tunavunja kama Gideoni, tunapasua kwa damu ya mwanakondoo, tunaziharibu kwa damu ya Yesu, tunavunja vunja. Biblia inasema enda uvunje mahali pao pa kuabudia, na sisi tunavunja mahali pao pa kuabudiwa, ambayo ndio madhabahu, tunaifyekelea mbali, tunaivunja vipande vipande. Biblia inasema enda ukavunje sanamu zao, enda ukakate miti zao za Ashera, na sisi tunazikata leo. Hiyo madhabahu ya magonjwa unazikatakata, madhabahu ya kuzimu pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Unaanza kuomba wewe, unaanza kuomba sasa. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila madhabahu ya wachawi ya ukoo, napasua kila madhabahu ya waganga, nafyeka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Madhabahu yote iliyotengenezwa kwa ajili yangu, madhabahu iliyotengenezwa na mababu, madhabahu iliyotengenezwa na wakuu, madhabahu zote za giza iliyotengenezwa juu ya mke wangu na familia yake, madhabahu iliyotengenezwa juu ya watu hawa, madhabahu iliyotengenezwa juu ya Solomon, juu ya Bambe, juu ya JD, na zikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu kwenye anga, madhabahu kwenye mapori, madhabahu chini ya bahari, madhabahu iliyotengenezwa ya magonjwa, madhabahu iliyotengenezwa na wafalme wa giza, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, na zikamata, na zikamata, na zifunga matita matita. Ulituma neno kuwaponya watu wako na kuwatoa kwenye maangamizi, nami nalituma neno ikusanye madhabahu yote ya udhaifu, ikusanye madhabahu yote ya wakala wa kuzimu, ikusanye madhabahu yote aliye na kinywa cha mchawi, ikusanye madhabahu zote za wachawi, madhabahu zote za waganga, madhabahu zote za madevil worshiper, na zikusanya kwa damu ya mwanakondoo. Na achia moto, na achia moto, moto wa damu ya mwanakondoo, na achia moto wa damu ya mwanakondoo, na achia umeme kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, na vunja kila madhabahu, na pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, kila ashindanaye na Bwana atapondwa pondwa. Kutoka mbinguni Bwana ataachilia radi, na achilia radi, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu, na yaweza yote kupitia Kristo nitie nguvu. Na vunja madhabahu iliyotengenezwa juu ya Wanjiku, na pasua vipande vipande madhabahu juu ya Shalamwana, na zifyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu juu ya watu hao na zivunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande vipande, ewe ngome ya magonjwa, vunjika vipande vipande, na kugeuza unakuwa kama mavumbi kwenye bahari, na kugeuza unakuwa kama matope kwenye bahari, na kugeuza madhabahu juu ya Jennifer na zikamata, madhabahu juu ya Grace na zikamata, vunjika vipande vipande, madhabahu za wafalme wa giza na zikamata. Maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mataifa, kwa damu ya mwanakondoo. Enyi wafalme wa giza na madhabahu zenu nazivunjilia mbali, nazipasulia mbali, na saga kila madhabahu ya magonjwa, na pasua kila madhabahu ya kushindwa, na fyeka, na fyeka, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja sasa, endelea kupasua, endelea kufyeka madhabahu za wakuu, vunja vipande vipande madhabahu za wachawi, pasuka vipande vipande madhabahu za magonjwa, fyeka kwa damu ya mwanakondoo, vunja, usiogope. Vunjika vipande vipande. Ashindanaye na Bwana atapondwapondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia radi. Madhabahu juu ya Grace vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu juu ya Uskan pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu juu ya Lisa pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu juu ya Sabi vunjika vipande vipande. Na achilia moto, na achilia radi. Wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miali ya moto. Na geuka na kuwa miali ya moto. Na teketeza kila madhabahu ya magonjwa, na teketeza kila madhabahu ya ufukara, madhabahu iliyotengenezwa juu ya Lydia nazipasua vipande vipande, madhabahu juu ya Wanjiku nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu juu ya mke wangu na familia yake nazivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, Bwana umefundisha mikono yangu kupigana vita, umepea mikono yangu nguvu hata kuvunja pindo za shaba, nazivunja hizo madhabahu na ngome za kichawi, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Unayaweza yote kupitia Kristo akutie nguvu. Nataka sasa tuwakamate sasa, tuwakamate sasa. Unasema kila roho iliyotumwa kutoka kuzimu, kwa kuwa mwili pia ni roho, binadamu pia ni roho, wanyama pia tumeona wanatumiwa, pia wale wanyama ni roho. Nasema kila roho itokaye kuzimu ya mchawi, nataka tuzikamate, tuzifunge, tuzifunge kila roho inayotoka kuzimu, inayoleta magonjwa, inayoleta udhaifu juu yako, nazikusanya kwa ulimwengu roho, nazikusanya, nazifunga, nazifunga kwa damu ya mwanakondoo, nazifunga in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Unazikusanya kwenye ulimwengu roho. Sema kila roho iliyotoka kuzimu nazikusanya, kila pepo chafu, kila roho chafu itokaye kuzimu inaleta magonjwa juu yangu, roho ya mnyama, roho ya binadamu aliyekufa kitambo, roho ya mababu wa kitambo, mizimu ya ukoo. Ukiweza unahitaja, sema mizimu ya ukoo, majoka, mizimu, mashetani, mapepo, kwa damu ya mwanakondoo, jini makata, jini narinari, kila roho inayotoka kuzimu nazikusanya, nazifunga, nazifunga, nazifunga matita matita. Tena unasema hapo, imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Baba, nazifunga. Imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa minyororo na wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma. Na wafunga, na wafunga kila roho inayotoka kuzimu iletayo mauti juu ya maisha yangu, naifunga. Kila roho itokayo kuzimu inayoleta magonjwa juu Yangu naifunga kila roho ya kishetani ya kuzimu, naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzifunga sasa, anza kuzifunga tena. Unasema imeandikwa, chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Nafunga na wafunga na wafunga na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na mtuma malaika awakusanye, awafunge, awafunge, awafunge kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, anza kuwafunga. Kumbuka imeandikwa, malaika alikuwa ameshika minyororo akamfunga shetani kwa muda wa miaka 1000. Wewe pia wafunge sasa, wewe pia wafunge kwa damu ya Yesu, wafunge kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, anza kuwafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wafunge, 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 wafunge. Sema na wakamata kwenye anga, na wakamata kwenye nchi, na wakamata chini ya bahari, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Na atuma malaika awafunge, awafunge kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga, wafunge matita matita, wafunge, usiogope. Mwombezi anaomba sasa, mwana wa Mungu anaomba sasa, mtu katika wakati wake anaomba kwa damu ya mwanakondoo. Umepewa mamlaka. Kumbuka wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga wafalme. Wakamate, wakamate sasa. Sema wafalme wa kuzimu na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Yule mshtaki wa maisha yangu na kukamata na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Aliyesema mabaya juu yangu na kukamata na kufunga kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho inayotoka kuzimu, roho ya mnyama, roho ya binadamu, roho ya paka, roho ya bundi, naifunga, naifunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukiwafunga sasa wale, unawatenda kama vile unavyotaka wewe. Biblia inasema adui zako wameletwa chini ya miguu yako, uwatende kama unavyotaka wewe. Anza kuwatenda sasa, anza kuwatenda. Ukitaka unawaponda, ukitaka unawasaga, kwa kuwa imeandikwa, wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuwinda naye atawindwa, aliyekuja kukufunga naye atafungwa. Kumbuka wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja milima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Sema kwa damu ya mwanakondoo na wasaga kila roho itokaye kuzimu iletaye magonjwa, na ipasua pasua kila roho iletayo ufukara juu yangu, na ifyekelea mbali, na iponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafyeka sasa, sema natoa upanga rohoni na wafyeka. Neno la Bwana ni moto lao, na wachoma kwa moto lao. Neno la Bwana ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande, na waponda na waponda na wafyekelea mbali. Wachawi na roho zao pasuka vipande vipande, waganga na mizimu yao pasuka vipande vipande, na jaa na kuwa miale moto, na geuka na kuwa miale moto, na wateketeza na wateketeza na wafyekelea mbali, na wasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na wasomba kwa moto lao, na wafyekelea mbali. Anza kuwapasua, anza kuwafyeka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na wasaga in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Vunjika vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, sema neno nalo litabatilishwa, fanya shauri nalo litageuzwa. Imeandikwa, atajikusanya kwa ajili yangu naye ataanguka kwa ajili yangu, atakuja kwa njia moja naye atasambaratika, atakimbia kwa njia saba. Kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka Baba, kwa damu ya mwanakondoo nafunga kila roho itokaye kuzimu iletaye magonjwa, na wafunga wachawi, na wafunga mizimu, naifunga majini makata, majini arinari, nafunga, nafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita matita, roho iletaye mauti juu yangu ama juu ya mke wangu na familia yake, katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kutoka kuzimu iliyoandama watoa na ikamata kwenye anga, na ikamata kwenye nchi, na ikamata kwenye mapori, nazifunga, nazifunga. Roho iliyomwandama Emi na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Roho iliyomwandama Lish na ifunga kwa damu ya mwanakondoo, na iponda ponda na isaga, maana imeandikwa, na yaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na vaa chepeo la wokovu, na toa upanga rohoni, na wapasua pasua, na wasaga, na wafyekelea mbali kwa damu ya mwanakondoo. Sema pasuka, pasuka, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana naliruka ukuta, kwa damu ya mwanakondoo na wafyeka na waponda na wasaga saga na vunja kila roho itokaye kuzimu, na ishusha pande za mwisho za kuzimu. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu dondoka, kwa damu ya mwanakondoo, kila roho kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Adui wako ameletwa chini ya miguu, umtende kama vile unavyotaka wewe. Sema na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope jeshi inapojipanga kupigana nawe, moyo wako usiogope kwa damu ya mwanakondoo. Unapokwenda vitani ukapatwa na magari, ukapatwa na farasi, moyo wako usiogope, kwa kuwa Bwana ndiyo Bwana Mungu wako aliyekuleta, aliyekukweza juu ya nchi Ya Misri. Usiogope, kuna kusudi la Mungu, ndio maana mpaka leo uko hai. Kuna kusudi la Mungu, ndio maana mpaka leo unapumua. Kuna kusudi la Mungu. Wafyeke, wapasue vipande vipande. Kwa sasa ile siri ya wasi inatenda kazi, lakini yupo anaizuia mpaka wakati atakapoondolewa. Lazima uiondoe sasa. Wewe ndio mwana wa Mungu, sema na wafyeka na waponda na wasagasaga wachawi na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo na pasua vipande vipande na wavunja in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje kafara zao, alafu sasa tuwafunge. Akitoka kwenye mwili anamfunga, roho iliyobaki ndani tunaifunga, tunaifyeka, tunaipasua, alafu tunafunga kinga yake, tunavunja ngome yake, tunaambia Mungu kwa damu ya mwanakondoo, pasitokee yoyote ya kumsaidia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kafara zao, vunja kafara zao sasa, pasua kafara zao, kafara za damu ya paka, kafara za damu ya binadamu, kafara za damu ya ng'ombe, kafara za damu ya mbuzi, kafara za damu ya nguruwe. Vunja vipande vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Sema nateketeza kafara zao, kafara iliyotolewa na babu ukoo, kafara iliyotolewa na mshtaki wangu, kafara iliyotolewa na wachawi, na ifyeka na iharibu kwa damu ya mwanakondoo. Ukitaka kuiharibu zaidi, sema naichanganya na damu ya Yesu, naivunja, naiteketeza na damu ya mwanakondoo, naifyeka kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kafara zote za magonjwa iliyotengenezwa kwa ajili yangu ama juu ya mke wangu na familia yake. Nateketeza kafara iliyotolewa kitambo, kafara iliyotolewa sahihi na kafara inayokusudiwa kutolewa, na ifyekelea mbali na ivunjilia mbali vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufyeka kafara sasa, anza kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema naharibu ajenda zao kwa damu ya mwanakondoo, navunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, nateketeza kwa damu ya Yesu in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja kafara sasa, sema navunja, navunja, nateketeza, nyamazisha hiyo damu ya kafara inayonena mabaya juu yako kwa damu ya mwanakondoo. Sema ewe damu ya kafara inayonena mabaya juu yangu, na kunyamazisha kwa damu ya mwanakondoo, na kunyamazisha damu inayonena magonjwa juu yangu, na kunyamazisha, na sambaratisha kafara ya maganga ya waganga, na sambaratisha kafara ya wasihiri, na sambaratisha kafara za wachawi, na zifyekelea mbali, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Endelea kuvunja sasa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishi milele, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Imeandikwa sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kila kafara iliyotolewa kwa ajili yangu, kila kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu hawa, kafara iliyotolewa na mababu wa kitambo, kafara inayopanga kutolewa ama kafara inayokusudiwa kutolewa leo, na ikamata kwenye anga, na ivunja, na isambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kafara ya magonjwa pasuka vipande vipande, kafara ya ufukara fyeka kwa damu ya mwanakondoo, kafara ya magonjwa ya kuzuia ndoa vunjika vipande vipande, kafara ya kuiba nyota pasuka, pasuka leo na kusambaratisha ewe damu ya kafara na kunyamazisha damu inayonena mabaya, na zima moto madhabahu na uzima zimika kwa damu ya mwanakondoo, na nyamazisha damu inayonena mabaya, mapepo wanayokunywa damu na yafyeka, na yafyeka, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Sema nanyamazisha damu ya kafara inayonena mabaya juu yangu, nanyamazisha hiyo damu ya kafara yao, na inyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu ali hai. Nataka sasa tugeuke, tugeuke tukuwa miale ya moto. Sema nawateketeza, nateketeza, nageuka na kuwa miale ya moto, nateketeza hiyo damu ya kafara, navunja, nachoma kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Mungu aliachilia moto, Mungu aliachilia moto ikawalamba makuhani waliopata waliokuwa 250, nayo achilia moto. Sema naachilia moto, nageuka na kuwa miale ya moto. Neno la Mungu ni moto, neno la Mungu ni moto, ni moto lao, nageuka na kuwa moto lao, nateketeza kafara zote kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus. Na sasa tuwakamate sasa, sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayetoka kwenye mwili wake ili kuniroga mimi, na mkamata kwenye anga, na chochote alichoacha kwenye mwili ili kishikilie mwili, na kifunga, na usaidizi wake na ukamata na ufunga kwa damu ya mwanakondoo, na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo, na mkausha kwa damu ya mwanakondoo, na mkausha kama mkono wa Yeroboamu, na mkausha kwa damu ya mwanakondoo, na vyote vilivyobaki ndani ya mwili wake, na kila roho iliyobaki ndani ya mwili wake na ikausha, na wasaidizi wake na wakausha kwa damu Mwanakondoo, na kundi lake nalikausha kwa damu ya mwanakondoo. Paralaizisha sasa, waparalaizishe kwa damu ya mwanakondoo. Sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayetoka kwenye mwili wake ili kuniroga mimi na mkausha, hata rudi kwenye mwili kwa damu ya mwanakondoo, na chochote alichowacha kwenye mwili na kikausha, na usaidizi wake na ukausha kwa damu ya mwanakondoo. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga kwa damu ya mwanakondoo. Anayebingirisha ukuta ataangukiwa yeye kwa damu ya mwanakondoo. Achimbaye shimo lazima ataingia kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema Mungu atavunja hekima za wenye hekima, ataharibu akili za wenye akili kwa damu ya mwanakondoo. Maana wao wamejaa upumbavu kwenye kichwa chao, unawafyekelea mbali, unawapasulia mbali. Sema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayetoka kwenye mwili wake ili kuniroga mimi na mkausha kwa damu ya mwanakondoo, na chochote alichoacha kwenye mwili na kikausha, na wasaidizi wake na wakausha kwa damu ya mwanakondoo, na ngome yake naivunja katika jina la Yesu Kristo. Pasitokee yoyote kumsaidia, na kataa asipate usaidizi kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu. Leo anza kuomba hivyo sasa, ngomba hivyo, usiogope, amekuzoea sana. Aonywae mara mingi akishupava shingo, shingo yake itavunjwa na dawa haitopatikana. Ni leo, ni leo, ni leo. Kwa ajili hiyo mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Tulimjua Yesu kwa jinsi ya damu na nyama, lakini sasa tunamjua katika roho, na sisi leo tuko kwenye ulimwengu wa roho. Sasa tunageuka, sasa tunakuwa miale ya moto. Sema na wakamata aliyetoka kwenye mwili wake kuniroga na mkamata, aliyetoka kwenye mwili wake kwenda kunishtaki kwenye mikutano ya kichawi na mkamata, na mfunga na mkausha kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, na chochote alichoacha kwenye mwili na kikausha kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwakausha, anza kuwakausha in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa Jehova, nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na hakuna kitakachonidhuru. Imeandikwa kwa jina lako nitafukuza pepo wachafu. Imeandikwa kwa jina lako nitanena kwa lugha mpya, nitashika mikia ya nyoka. Imeandikwa kwa jina lako nitaekelea mikono juu ya wagonjwa na watapona. Na vaa mamlaka, maana imeandikwa umetufanya kuwa kuhani juu ya mataifa, ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Na vaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo. Mchawi yoyote ama mtu anayefanya kazi na shetani akitoka kwenye mwili wake kwenda kuroga watu hawa, akitoka kwenye mwili wake kwenda kushtaki watu hawa, akitoka kwenye mwili wake kwenda kuongea mambo maovu juu ya watu hawa, na mkausha kwenye anga kwa damu ya mwanakondoo, na chochote alichoacha kwenye mwili wake na kikausha, aidha ni roho ya wanyama ama ni roho za watu waliokufa kitambo, na zikausha kwa damu ya mwanakondoo, hata rudi kwenye mwili wake na mkausha, na akibadilisha umbo, awe paka awe chuma awe kunguru, na mgeuza, anabaki hivyo hivyo kwa damu ya mwanakondoo. Na piga leo ile anga yake naipasua vipande vipande, uongozi wake na ufyeka vipande vipande, ngome yake naipasua vipande vipande, msaidizi wake na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo, na sambaratisha lile kundi la kumsaidia na lisambaratisha, pasitokee mtu wa kumsaidia kwa damu ya mwanakondoo. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga kwa damu ya mwanakondoo. Akikoswa na upanga wa Gideoni anapatwa na upanga wa Mungu. Natoa upango rohoni na wafyeka ngome yao naipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kauka kwa damu ya mwanakondoo, na kila roho uliacha kwenye mwili na ikausha. Imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itashika watu waliofanya hasira juu ya Wanaisraeli, nyama zao zitawaoza wangali wamesimama kwenye miguu yao, na macho yao yataoza yangali kwenye matundu ya macho. Nami naamuru kuanzia leo, yoyote atakayetoka kwenye mwili wake, atakayetoka kwenye mwili wake kwenda kufanya kazi za kichawi ili aroge watu na mkausha kwa damu ya mwanakondoo, na pasua nyama yake vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, malaika wa Bwana alimpiga Herode, Herode akaliwa na chango na Herode akafa. Nami namtuma malaika apige ile mwili wake kwa upanga wa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na pasitokee mtu yote wa kumsaidia. Auaye kwa upanga na afe kwa upanga, anayechimba shimo na aingie ndani kwa damu ya mwanakondoo. Upinde wake, imeandikwa, upinde wake utatumika kumdunga nayo mioyo, na mishale yake itavunjwa kwa damu ya mwanakondoo. Na vunja usaidizi wake, na vunja ngome yake, na ipasua vipande vipande, silaha yake naivunja kwa damu ya mwanakondoo, silaha za protection yake naipasua vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Nataka tuvunje kila mikataba sasa, mikataba yote ya uovu tunakusanya leo, tunapiga kwa ujumla. Sema mikataba yote ya kuzimu iliyofanya kwa ajili yangu, mikataba yote iliyofanya kwa ajili yangu, mke wangu na familia yako, nazikamata, navunja kila mikataba ya mauti, napasua kila mikataba ya magonjwa, nafyeka kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi wa ukoo, navunja kila mikataba iliyotengenezwa na babu, napasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mikataba sasa. Vunja kila mikataba, kila covenant za kishetani iliyofanywa kwa ajili yako, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua mikataba yote in Jesus name. Lazima tukue huru kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Mungu ni roho na palipo roho wake pana huru. Anza kuvunja sasa, sema navunja kila mikataba iliyofanywa kuzimu kwa ajili yangu, napasua kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Mikataba iliyofanywa na wafalme, pasuka vipande vipande. Mikataba iliyofanywa kuzimu juu yangu, vunjika vipande vipande. Navunja kila mikataba in Jesus. Si lazima utoe sauti, unaomba tu mahali pako pasiri. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, mimi ni mpako wa mafuta wa Bwana. Imeandikwa, na yaweza yote kupitia Kristo anitie nguvu. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navunja kila mikataba iliyofanywa kwa ajili yangu. Mikataba ya magonjwa pasuka vipande vipande. Mikataba ya ufukara vunjika vipande vipande. Mikataba ya kukosa pasuka vipande vipande. Naponda kila mikataba, navunja kila mikataba in Jesus name. Kwa damu ya Yesu vunja vipande vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kupasua sasa, endelea kuvunja, endelea kuvunja kila mikataba, endelea kuvunja shauri la kichawi, pasua vipande vipande, vunja, angusha, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande, usiogope. Dakika mbili tu tupasue. Sema navunja kila mikataba hiyo, kinywa cha mtu mchawi naifyeka na iangusha kwa damu ya mwanakondoo, naangusha kila maneno yaliyosemwa kwa ajili yangu ambaye enda kinyume na maisha yangu. Kinywa cha mchawi kimenena maovu juu yangu, naangusha ile mikataba aliyotengeneza kuzimu, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nageuza hiyo mikataba inakuwa kama kinyesi kwenye sura ya nchi, nageuza hiyo mikataba inakuwa kama vumbi kwenye uso ya nchi kwa damu ya mwanakondoo. Sema nageuza mikataba ya magonjwa hii kwa damu ya mwanakondoo, navunja mikataba ya magonjwa, pasuka vipande vipande, vunjika vipande vipande, mikataba yote iliyofanywa kuzimu, kila covenant iliyofanywa na wachawi, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Neno la Mungu li hai, lina nguvu, ni likali kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi, linachoma hata kuzitawanya nafsi na roho, ni jepesi hata kujua mawazo ya rohoni na makusudi ya moyo. Kwa damu ya mwanakondoo, sema navunja kila mikataba, mikataba ya magonjwa, mikataba ya kuzimu, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mikataba ya ufukara, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila mikataba iliyofanywa kuzimu juu ya watu hawa, mikataba iliyofanywa na wachawi, mikataba iliyofanywa na kinywa cha waganga, mikataba iliyofanywa na wafalme wa giza, na ikusanya na ipasua vipande vipande, vunjika vipande. Mikataba iliyofanywa kwa ajili yangu, mikataba iliyofanywa kwa ajili ya mke wangu na familia yake, na ikamata kwenye anga na angusha. Mikataba iliyofanywa juu ya Dori, mikataba iliyofanywa juu ya Emi, mikataba iliyofanywa juu ya Wanjiku, na zikamata, na ziponda, na zivunja, na zipasua vipande vipande. Mikataba yote iliyofanywa na waganga, mikataba iliyofanywa na wazee wa kitambo, iliyofanywa na mizimu, iliyofanywa na wanyama, na zikamata, pasuka vipande vipande, vunjika. Na vunja kila mikataba ya magonjwa, na vunja kila mikataba ya kuzimu, kila mikataba ya ufukara, pasuka vipande vipande, kila mikataba ya kuonewa, kila mikataba ya kushikwa kwenye hatima, na ifyeka na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Umeanguka ewe Babeli mkuu wa makahaba, naangusha kila mikataba iliyotengenezwa na wachawi, naangusha kila mikataba iliyotengenezwa na mababu, naangusha kila mikataba iliyotengenezwa na wafalme wa giza, na vunja mikataba iliyotengenezwa kuzimu, na ipasua vipande vipande, mikataba iliyonasa kwenye anga, mikataba iliyonasa kwenye mapango, mikataba iliyonasa kwenye mapori, mikataba iliyonasa kwenye mikoba ya watu, na vunja leo, na pasua, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja mikataba, endelea kuvunja.
Pasua vipande vipande, pasua vipande vipande, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande in Jesus. Akigeuka kuwe paka, sema na kukausha kwa damu ya mwanakondoo. Akigeuka kuwe mbuzi, sema na kukausha kwa damu ya mwanakondoo. Dhihirika kwa umbo lako, dhihirika kwa damu ya mwanakondoo, na kuvua umbo uliyekuja kama ng'ombe, na kuvua umbo uliyekuja kama simba, na kuvua umbo umenijia kwa maumbo na kujia kwa jina la Bwana. Umenijia kama umbo la paka na kujia kwa jina la Bwana. Uliyekuja kama paka na kuvua umbo na kufyeka na mikataba yako naipasua vipande vipande. Aliyekuja kama nyoka na kuponda, maana imeandikwa, nimeweka adui juu yako na uzao mwanamke, na kuponda kichwa na kuponda. Aliyekuja kama simba na kuchana chana kama vile Samsoni alivyochana chana simba kwa damu na kondoo. Aliyekuja na umbo la moto na kufyeka, aliyekuja kama spiritual spouse na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, na mikataba yako na ivunja, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuvunje kila roho ambayo imeingia ndani yako ama roho ambayo iko nje yako. Nataka tuzisambaratishe, tuzisambaratishe, tuzisambaratishe. Napenda kutumia hiki kifungu, kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani yako unaanza kuling'oa sasa. Sema nang'oa hiyo roho ya magonjwa, na ing'oa ile roho iliyo nje, na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaweza kusema naiendea, na ing'oa mali ilipo hiyo roho iliyopandwa ya magonjwa ndani yangu, na hiyo na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo roho ya umaskini na inyofoa, hiyo roho ya kushikwa kwenye hatima na inyofoa, hiyo spirit ya stagnation na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo, iliyo ndani ama iliyo nje na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na iteketeza na ing'oa kwenye mizizi in Jesus name, na uwezo wa Yesu aliye. Unawashambulia kwa moto, unazishambulia kwa moto, unasema teta na wanaoteta nami, pigana na wanaopigana nami, navaa silaha za Bwana za vita, navaa chepeo la wokovu, natoa pango rohoni, na wavunja na ng'oa kila roho ya kutoka kuzimu, na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ng'oa kila roho rapture, karibu rapture, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kila roho itokaye kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho iliyomshika Mary vunjika vipande vipande, kila roho iliyomshika rapture pasuka vipande vipande, kila roho na kunyofoa, roho iletaye magonjwa na kunyofoa, roho iletayo kansa na inyofoa, roho iletayo kuzimu ya kutoka kuzimu na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, iliyo nje iliyo ndani, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika na shetani amekaa mkono wake kulia ili ashindane naye. Kuna roho iliyo nje inatenda kazi ile iko nje. Ndipo wana wa Mungu walipoenda kujidhihirisha mbele za Mungu na shetani akaenda pamoja nao. Amekaa nje anakuandama wewe, anakuvizia, anafanya kazi akiwa nje. Sema na kufyeka ewe roho ya magonjwa ulio nje na kupasua vipande vipande, ewe roho ulio ndani na kunyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Teketea, vunjika vipande vipande. Achia mwili wangu leo, achia nyota yangu, achia mtoto wangu, achia uzazi wangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nazinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja vipande vipande, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunjika kila roho itokaye kuzimu, kila pando ambalo hajalipanda Bwana ndani ya maisha yako, na iteketeza na ing'oa kwenye mizizi, na ing'oa kwa damu ya mwanakondoo, na kuapisha katika jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwanakondoo, achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu, kila roho iliyopangwa nje, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, naja mbele zako sana wakati umefadha, tukijitakasa tena kwa damu ya mwanakondoo, tukiomba msamaha kwa yale tumeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Tunavaa mamlaka kama wana wa Mungu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, kila roho itokaye kuzimu iliyopangwa ndani ya watu hawa, kila roho inayoleta magonjwa, kila roho inayoleta kansa, kila roho inayoleta ufukara iliyopangwa ndani ama imepangwa nje, na ikamata kwenye anga na ifyeka na ipaswa vipande vipande, kila pando ambalo hujalipanda Baba ndani ya watu hawa, pando lisilo na matunda na ling'oa na linyofoa, kila roho ya stagnation na inyofoa, kila roho ya kuzimu na inyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na teketeza kila roho ya magonjwa, na teketeza kila roho ya kutoka kuzimu na ifyekelea mbali. Umeanguka kwa damu ya mwanakondoo na kudondosha na kufyeka, vunjika vipande vipande, pasuka roho iliyo ndani, roho iliyo nje, vunjika vipande na geuka na kuwa miale ya moto, uwafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako Kama miale ya moto. Imeandikwa, aliyefanya chuki juu yangu ataaibika na kutayarika, anayeshindana na mimi atakuwa sio kitu tena. Na wakamata anayeshindana na mimi, aliyetuma roho, huyo mshtaki wangu aliyetuma roho, ule mshtaki wa watu wa Mungu aliyetuma roho za magonjwa, akatuma roho za kushindwa, akatuma roho ziibe nyota, na zikamata, na zifyeka, na zing'oa kwenye mazizi, na zivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande, na wakamata kwenye anga, na kamata roho iliyotegwa nje na ikamata jini aliyotegwa nje na kukamata pepo aliyotegwa nje na kukamata na kufyeka na kuvunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mkaribieni Bwana, mpingeni shetani naye atawakimbia. Na amuru kwa damu ya mwanakondoo, na waapisha kama ishivyo milele, kama Mungu aishivyo milele, na kuapisha ewe roho ya kutoka kuzimu, na kuapisha ewe roho uliyetumwa kuleta magonjwa, ewe roho uliyetumwa kumtega mtu huyu, ewe roho uliyetumwa ili kuiba nyota yake, ewe roho uliyetumwa na kufyeka, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja roho ndani, vunja aliye nje kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamewekwa kwenye machupa, zipasue vipande vipande. Kuna watu wamewekwa kwenye hirizi, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema watu hawa ni watu waliibiwa na kutekwa, wamenasa kwenye magereza, wamewekwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo, hakuna aitaye wala hakuna okoaye. Kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna yoyote, kuna uwezekano mtu ametengeneza mafundo juu yako, amekufunga funga, amekuchukua akakufunga, akakuweka kwenye hirizi, akakufunga akakuweka kwenye kibeti chake, akakufunga akakuingiza kwenye chupa. Sema kwa damu ya mwanakondoo, na jaa na kuwa miale ya moto, nateketeza kila chupa ya wachawi, natoka kwenye machupa ya kiganga, natoka kwenye mashimo zao kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeniweka kwenye hirizi, aliyetengeneza mafundo juu yangu, nateketeza kila mafundo ya kichawi na yapasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja mafundo sasa. Sema nageuka na kuwa miale ya moto, na jaa na kuwa moto, na pasua magereza ya kichawi, na pasua machupa za kichawi, na pasua irizi za waganga, nazifyeka, nazifyeka irizi kutoka kuzimu, nazifyekelea mbali. Maana imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu anayepitisha mtoto wake kwa moto, pasipatikane mchawi, pasipatikane mlozi, ama yule arogaye kwa kupiga mafundo. Pasua hizo mafundo sasa, vunja hizo mafundo kwa damu ya mwanakondoo. Pasua vipande vipande, pasua vipande vipande, in Jesus name. Vunja kila mafundo kwa damu ya mwanakondoo, pasua vipande vipande. Mshtaki wako huyo amekutengenezea mafundo, pasua vipande vipande. Hicho kinywa cha mchawi kimenena mabaya kukuhusu wewe, pasua, pasua mafundo yake kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Injili. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, pasipatikane kwetu mtu arogaye kwa kupiga mafundo na jaa na kuwa miale ya moto, aliyetengeneza mafundo juu ya watu hawa na asikamata, aliyeweka watu kwenye hirizi na mkamata, aliyeweka watu kwenye mapango chini ya kitanda na wakamata na yapasua kwa damu ya mwanakondoo, magereza ya giza na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo, na jaa na kuwa miale ya moto, maana wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto, na zikamata kwenye anga, na zikamata chini ya bahari, na zikamata kwa damu ya mwanakondoo, na fyeka mafundo yote yaliyotengenezwa juu ya watu hao, mafundo yaliyotengenezwa juu ya jedi, mafundo yaliyotengenezwa juu ya bambi, na zipasua na zifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia, achia hizo kamba za magonjwa na zikatakata kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, hakuna uchungu wa uovu. Ametunga mimba ya uharibifu, amezaa udanganyifu, na pasua hiyo matumbo ya kuzimu na yafyekelea mbali na yavunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande na fyeka roho ya kutoka kuzimu, pasuka vipande vipande, anayeroga kwa kuweka mafundo na kufyekelea mbali na kuvunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Anza kuvunja sasa, endelea kuvunja. Vunja usiogope, pasua usiogope, vunja vipande vipande, pasua mafundo yote ya kishetani, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Na unamnyamazisha, sema na kunyamazisha ewe mchawi wa maisha yangu, na kunyamazisha kuanzia leo. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho, yoyote atakayepeleka jina langu kuzimu apasuke vipande vipande. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho, yoyote atakayetaja jina langu kwenye madhabahu ya giza.
Namwapisha katika jina la Yesu Kristo avunjike vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ya kuzimu itakayosema jina langu kuzimu, na iapisha katika jina la Yesu Kristo iteketee kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka. Eka sheria kwenye ulimwengu wa roho sasa. Sema naweka sheria kama mwana wa Mungu, yoyote atakayetaja jina langu kwenye viwanja vya kishetani, yoyote atakayepeleka jina la mtoto wangu kwenye viwanja na mikutano na vilinge vya waganga naweka sheria wapasuke vipande vipande, wavunjike kwa damu ya mwanakondoo. Jina langu naligeuza linakuwa miale moto iwateketeze. Jina langu naligeuza inakuwa kama miba kwenye macho yao kwa damu ya mwanakondoo. Anza sasa kuomba sasa, yoyote atakayepeleka jina langu kuzimu na mwapisha kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande. Yoyote atakayetaja jina la watoto wangu na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo, pasuka, pasuka vipande vipande. Akitaja jina apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Na akitaja nickname yako pia unampasua vipande vipande. Akitaja mtu yule pia unampasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Eka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Eka sheria, eka sheria kwa damu ya mwanakondoo. Sema naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Yoyote atakayetaja jina langu kwenye viwanja vya kuzimu, atakayetaja chochote ambacho kinanihusu mimi kwenye viwanja vya kuzimu, na mwapisha kwa damu ya mwanakondoo, avunjike vipande vipande, apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Ageuke akuwe kama kinyesi kwenye sura ya nchi, ageuke akuwe kama matope ya baharini, ageuke akuwe kama vumbi ya nchini kwa damu ya mwanakondoo. Ndipo nikamwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamwonea, nitawaponda mbele zake. Wewe pia unaponda, unawaponda ukiweka sheria. Sema nawaponda nikiweka sheria kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya mwanakondoo. Akitaja jina la biashara yangu atahayarike na kuaibika. Sema na kufadhaisha, ewe mchawi anayetaja jina langu, navunja kinywa chako kwa damu ya mwanakondoo. Maneno yako nayageuza yanakuwa miale ndani ya mwili wako, nayageuza yanakuwa kitanzi ndani ya shingo yako kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, imeandikwa, karama zao zitakuwa kama itakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Unasema sasa, imeandikwa, karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao, nami naweka sheria kwenye ulimwengu wa roho. Akitaja jina langu apasuke vipande vipande, akitaja chochote ambacho kinanihusu mimi apasuke, ataharike na kuaibika, na mweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na mtu malaika wa Mungu ampige kwa upinde wa damu ya mwanakondoo, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa, aliyenizunguka naye amezungukwa kwa damu ya mwanakondoo. Akitaja jina langu apasuke vipande vipande, akitaja jina la mtoto wangu apasuke vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote awaye akitaja jina langu ama jina la mke wangu na familia yake, akitaja jina la watoa, akitaja jina la Lish, akitaja jina la JD, akisema tu jina la watu hao, na amuru, naweka sheria kwenye ulimwengu roho, upanga wa damu ya mwanakondoo umwangukie ghafla, afe angali hai, ashuke pande za mwisho za kuzimu na washusha. Akitaja jina la Wanjiku na mshusha pande za mwisho za kuzimu, akufe angali hai kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia moto, na achilia radi. Akitaja jina za watu hao ama akitaja chochote kinachohusu watu hao, na muamuru kwa damu ya mwanakondoo atahariki na kuaibika, na mfadhaisha kwa upinde wa damu ya mwanakondoo, na mfyeka na mponda na mvunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Akishika biashara yake pasuka vipande vipande, akishika ndoa yake vunjika vipande vipande, maana tunayaweza yote kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule yote atupendaye. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, naweka sheria kwenye ulimwengu roho. Akiweka mafundo juu yake pasuka vipande vipande, akitoa kafara juu yake pasuka vipande, akimtangulia ili amroge na mfyekelea mbali, maana imeandikwa, Bwana umetutangulia, umesawazisha milima, umevunja mapigo ya shaba, umevunja malango ya chuma, umetupa hazina za gizani na mali iliyofichwa mahali pasiri. Yoyote atakayetangulia watoa ataje jina lake kuzimu, na muapisha kwa damu ya mwanakondoo. Upanga wa Gideoni umfyeke, umpasue vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo wavunjike vipande vipande, waaibike na kutayarika kwa damu ya mwanakondoo, wapasuke vipande vipande. Hakuna jina la mtu kutajwa kuzimu, hakuna jina la mtu kutajwa kwenye vilinge vya kichawi. Nakataa, nakataa, nakataa kwa damu ya mwanakondoo. Nageuza majina yao yanakuwa kama moto ulao, nageuza majina yao yanakuwa kama moto inayoteketeza kulia, inateketeza kushoto, maana sisi ni vikinga vya moto tulivyotolewa kwenye moto. Nateketeza kulia, nateketeza kushoto. Imeandikwa, makumi elfu wataanguka upande wa kulia na maelfu upande wa kushoto, lakini hawatanikaribia. Leo naamuru kwa damu ya mwanakondoo, makumi elfu wachawi atakayetaja jina langu ama jina la watu wao ama jina la mke wangu na familia yake aanguke makumi elfu. Viumbe vyote vya rohoni vya giza vianguke makumi elfu upande wa kulia na zianguke maelfu upande wa kushoto, na zitayarisha na zifyekelea mbali mafundo yote ya kishetani na yapasua pasua mitego ya kuzimu na isambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Ewe kerubi funikaye, hautafunika maisha yetu. Na kataa, na kataa roho ya kushikwa kwenye hatima na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Roho ya kuzuia baraka na kupasua vipande vipande, roho iletaye magonjwa, ile siri ya uasi na ivunja na ipasua, kinywa cha mwovu na kinyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Silaha zake na zifyeka na zivunja, silaha za magonjwa pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nataka sasa tuharibu ndoa za kishetani. Napenda kuharibu ndoa kwa sababu watu wengi wamefungishwa ndoa. Unavunja ndoa moja, unapata ndoa nyingine imefungishwa. Unavunja, bado unashangaa, unalala usiku, bado wanakuingia kimwili. Nataka tuvunje kila roho ambayo imekuja kukufungisha ndoa. Leo tunapiga kwa ujumla, unasema katika jina la Yesu Kristo, kila roho itokaye kuzimu iliyokuja kunifunga, ikanifungisha ndoa ya kishetani, ikanitengenezea madhabahu ya giza, na ikamata, na ivunja, na haribu kila ndoa ya kishetani, na vunja kwa damu ya mwanakondoo, na pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Pete zake za uchumba na zisambaratisha, makuhani wote wa giza na wafyekelea mbali na wapasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name. Kuna watu wamefungishwa ndoa na wanyama, kwa kuwa tumeona hata wanyama wanangojea kwa shauku kubwa, kwa kuwa wamewekwa chini ya uongozi wa ule mwovu. Kwa damu ya mwanakondoo, sema kila roho itokaye kuzimu iliyonifungisha ndoa ya kishetani na ivunja na isambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kuna watu wakilala usiku, unaota unalala na unafanyishwa mapenzi na wanyama. Sema kila roho itokaye kuzimu iliyokuja kunifunga kwa damu mwanakondoo na ipasua vipande vipande na ivunja kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Pete za kichawi vunjika vipande vipande, all spiritual spouse vunjika vipande vipande. Kila roho itokaye kuzimu pasuka vipande na vunja kila ndoa ya kishetani na haribu kila ndoa ya giza. Achia maisha yangu leo, achia, achia kwa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunjika vipande, nataka vunja, vunja, haribu, ponda kwa damu ya mwanakondoo, vunja, teketeza, ponda kwa damu ya mwanakondoo, achilia radi, achilia moto, achilia radi kwa damu ya mwanakondoo, achilia umeme, iwavunje, ivunje kila roho toka kuzimu iliyokuja kufungisha ndoa, pasuka vipande vipande, teketea kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Mungu alipiga Misri kwa mkono wake wa kuume, akavunja mpanda farasi, akapiga na farasi. We pia vunja, vunja kila ndoa katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nateketeza kwa jina la Yesu Kristo, na vunja na haribu na ponda kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa, Jehova, umetupatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi, na hakuna kitakachotudhuru kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, navaa uweza, navaa utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iliyokuja kufungisha watu wa ndoa nazikamata, nazipasua vipande vipande, na vunja kila ndoa ya kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Minyororo ya giza na ikatakata, maana imeandikwa zile nira zitalegezwa kwa mafuta, nami nalegeza nira za magonjwa, nalegeza nira za kufungishwa ndoa ya kishetani, nazivunjilia mbali, nazipasulia mbali, pasuka vipande ile mizigo mizito ya magonjwa naitoa mabegani mwetu kwa damu ya mwanakondoo, na achia moto, na achia radi, pete za kishetani pasuka vipande vipande, watoto waliozaliwa kuzimu na wafyekelea mbali, na wapasua na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kila ndoa ya kishetani, na vunja kila ndoa ya giza, na Baratisha leo, nazifyeka, na haribu, na ponda, na vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nakataa, nakataa watu hawa kutumika kwenye kazi ya kuzimu. Nakataa, nakataa, maana sisi ni hekalo la Bwana, sisi ndio mwamba ambaye hekalo la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitatufikia tena. Tuko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yoyote asitaabishe kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, tumesulubiwa pamoja na Kristo, tukafa pamoja na Kristo, na maisha tunaishi, tunaishi kwa imani ya damu ya mwanakondoo. Leo navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, nikivunja kila ndoa ya kishetani na ipasua vipande vipande, ndoa ya giza, ndoa ya mauti, ndoa ya magonjwa, ndoa ya kutumikia kwenye ulimwengu wa giza, na isambaratisha, vunjika vipande vipande, pasuka, achia, achia, achia. Aliyekuja kutumia nyota yake na kukamata kwenye bahari, nazama kwenye ulimwengu roho, nazama kwenye kitovu cha kuzimu, nazama kwenye tumbo la kuzimu, kama vile Yona alivyoenda kwenye tumbo la kuzimu, kama vile Yesu alivyoenda kwenye kitovu la kuzimu, nami nazama, napasua kila kamba ya mauti, navunja kila minyororo ya magonjwa. Pasuka, achia, achia, achia nyota leo, achia kazi, achia uzazi. Aliyekuja kumfungisha ndoa ili atumie nyota yake na kufyeka na kuponda vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, maana kila shindane na Bwana atapondwa pondwa kutoka mbinguni. Bwana ataachilia hadi na achilia umeme, nikivunja kila ndoa ya giza, nikipasua kwa damu ya mwanakondoo wafalme wa giza anayetumia nyota za watu wao. Yoyote aliyetumia nyota, leta, leta mara saba. Imeandikwa, mwizi anapokamatwa analeta mara saba. Imeandikwa, ndipo Bwana akageuza mateka wa Ayubu naye akambariki mara mbili zaidi kwa damu ya mwanakondoo. Nami nakuapisha aliyekuja kutumia nyota na kufyeka, achia, achia, achia. Aliyekuja kufungisha ndoa na kufyeka, achia, achia na kuponda ponda watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kula nyama walijikwaa. Leo naamuru wajikwae watenda mabaya. Aliyekuja kufungisha ndoa na kuapisha, jikwae kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa, karama zako itakuwa kitanzi kwenye shingo yako na kufyeka na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mwambie achie. Anza kumwambia sasa, achia nyota, achia kazi yangu, achia uzazi wangu kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumwambia sasa, achia biashara yangu, achia maisha yangu, achia mke wangu, achia familia ya mke wangu kwa damu ya mwanakondoo, achia mtoto wangu, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo. Ewe mzimu na kufyeka, achia mikono yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia miguu yangu kwa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Achia baraka zako kwa damu ya mwanakondoo, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu. Last time tulisoma kuwa maombi yanaweza zuiwa kwenye ulimwengu wa roho, yanaweza zuiwa ama majibu yanaweza zuiwa. Nataka sasa tumfyeke yule anayejipanga kuzuia maombi yako, tumfyeke yule anayezuia majibu yako yasikuje. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote anayejipanga kuzuia maombi yangu na mkamata na mfyeka, naweka ulinzi kwenye maombi yangu. Yoyote anayezuia majibu yangu na kukamata na kupasua vipande vipande na kuvunja, achia majibu yangu kwa damu ya mwanakondoo. Na mtuma Mikaeli apigane na wakuu wa anga, na mtuma Mikaeli apigane na wakuu waliojipanga ili kuzuia majibu yangu. Pasuka vipande vipande, vunjika vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maombi mafupi lakini yenye ufanisi. Anza kuomba sasa. Kuna mtu anataka kuzuia maombi yako ya leo. Kuna mtu anataka kukucheleweshea baraka yako. Kuna mtu anapanga kukuzuia kwenye hatima yako. Anza kumfyeka sasa. Sema na kuapisha kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote analeta kizuizi kwenye maisha yangu, analeta kizuizi kwenye ndoa yangu na kufyekelea mbali. Achia maombi yangu, achia majibu yangu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wote wa anga vunjika vipande vipande, wakuu wa bahari pasuka vipande vipande, malkia wa mbingu pasuka vipande vipande, Mungu mke pasuka vipande vipande, malkia wa anga pasuka, malkia wa bahari vunjika vipande. Anayetaka kuzuia baraka zangu na kufyeka, maana imeandikwa kwa sasa ile siri ya uasi inatenda kazi, lakini yupo anayezuia mpaka wakati atakapoondolewa. Sema na kuondoa pishi ya mbali kwa damu ya mwanakondoo. Achia, achia maisha yangu, achia nyota yangu, achia majibu yangu, achia maombi yangu, naeka ulinzi kwenye ulimwengu roho, naeka ulinzi wa damu mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu vunjika vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo, angamia kwa damu ya Yesu. Nataka tujenge madhabahu, tuko karibu kumaliza. Tujenge madhabahu alafu tuweke ulinzi.
Kwa damu ya Yesu, wote walio na mwili na wasio na mwili, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. In Jesus. Biblia inasema amemeza mali, ameweka tumboni mwake, atayatapika kutoka tumboni mwake, Bwana atatoa. Sema na kutapisha uliyemeza nyota, tapika kwa damu ya mwana-kondoo. Uliyemeza biashara na kutapisha kwa damu ya mwana-kondoo. Uliyemeza baraka zangu na kutapisha kwa damu ya mwana-kondoo. Achia nyota leo, achia baraka zangu, na pasua tumbo la kuzimu, tapika nyota yangu, na pasua tumbo la adui, pasuka, pasuka vipande, achia ndosha yangu, achia maisha yangu, achia baraka zangu kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Naeka ulinzi kwenye madhabahu. Sema sasa, sema mimi ni mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Najenga maisha yangu kwenye madhabahu ya chuma ya damu ya mwana-kondoo. Naeka ulinzi wa damu ya mwana-kondoo. Anza kujenga sasa, ukiweka ulinzi, vitu zako zimerudi. Sasa tunajenga, tunaweka ulinzi, vitu zako zimerudi, tunajenga, tunaweka ulinzi kwa damu ya mwana-kondoo. Mshtaki wako ameaibika na kutayarika. Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo. Naeka ulinzi kwenye ulimwengu wa roho, naeka madhabahu mapya, najenga madhabahu juu ya mtoto wangu, najenga madhabahu juu ya mke wangu na familia yake, najenga madhabahu juu ya biashara yangu, najenga madhabahu ya chuma, najenga madhabahu ya damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu ule. Tena naeka ulinzi wa damu ya mwana-kondoo. Jenga ukiweka ulinzi, jenga ukiweka ulinzi. Mwombezi anaomba sasa, endelea kuomba sasa, sema najenga, najenga. Kama kuna madhabahu imesalia na ipasua vipande vipande, kama kuna madhabahu ya giza na ivunja vipande, kama kuna kafara imesalia pasuka vipande. Najenga, najenga, maana mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Enyi malango ya magonjwa pasuka, pishi ya mbali kwa damu ya mwana-kondoo. Enyi malango ya ufukara na kufyekelea mbali kwa damu ya mwana-kondoo. Enyi malango ya kuamka na kukosa na kuvunja vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kujijenga sasa kwa dakika 3. Jenga ukiweka jenga ukiweka ulinzi, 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 jenga ukiweka ulinzi kwa damu ya mwana-kondoo. Mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitokaribia hemani mwako. Jenga, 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 sema na jenga, na jenga, jenga, na haribu anayezuia, ponda anayezuia kwa damu ya mwana-kondoo. Vunja, vunja, vunja vipande vipande, wakung'ute chini kwa damu ya mwana-kondoo, waponde waharibu kwa damu ya mwana-kondoo. Fyeka, fyeka, fyeka vipande vipande, vunja kinywa cha mchawi, pasua vipande, haribu, jenga madhabahu kimharibu, jenga, sema na jenga, anayezuia pasuka vipande vipande, jenga na jenga maisha yangu, anayezuia pasuka vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, na mamlaka imeandikwa, tunaweza yote kupitia Kristo atutie nguvu. Imeandikwa kama vile tulivyokunguta mavazi yetu ndivyo Mungu utakavyokunguta adui zangu kwa damu ya mwana-kondoo. Na mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo. Kama kuna madhabahu iliyosalia iliyoshika watu hawa, iliyonishika mimi ama imeshika mke wangu na familia yake, na ikamata. Kama kuna kafara ama kama kuna wachawi ama kama kuna roho itokaye kuzimu, roho ya paka, roho ya mbuzi, roho ya kuzimu, roho ya wachawi, roho za watu waliokufa kitambo, na zikamata na zifunga. Mikataba yote na ikamata na ifunga kwa damu ya mwana-kondoo. Anayezuia baraka yangu na mkamata na mfunga, anayezuia baraka ya watoa na mkamata na mfunga, aliyekuja kumfungisha ndoa na mkamata na wafunga, na wafunga matita matita, na watundika, na watundika kwa damu ya mwana-kondoo, na watundika, na vunja kila madhabahu iliyosalia, na ipasua, na achilia moto, moto wa damu ya mwana-kondoo, na achilia radi kutoka mbinguni, achia baraka zao, achia, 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 maana sisi umetuita kwa jina lako na toka asili ulitupenda kwa damu ya mwana-kondoo. Sisi ni wana wa Mungu, imeandikwa wana wa Mungu walidhihirishwa ili azivunje kazi zote za Ibilisi, na pasua kazi zote za adui na madhabahu zake na mikataba yake. Pasuka, achia, achia, achia kafara, na zima moto madhabahu, na vunja kafara ya magonjwa, na pasua vipande vipande, maana imeandikwa Mungu ni roho na palipo roho wake pana uhuru. Leo naachilia uhuru juu ya watu hawa, naachilia uhuru juu ya biashara yao, naachilia uhuru kwa damu ya mwana-kondoo. Hakuna atakayemgusa. Akigusa jina lake pasuka vipande vipande. Akija kumfungisha ndoa pasuka. Yoyote anayekuja kufuata nyota yake ili aibe na mkamata kwenye anga na wafyeka viumbe vya asili ya giza na ziponda ponda viumbe vya asili ya kuzimu. Pasuka kila roho itokaye kuzimu iletaye magonjwa na iseta chini ya miguu, maana imeandikwa adui zangu wameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama vile ninavyotaka mimi, na wasaga na wasaga, maana imeandikwa nimepatiwa kwa kwato za shaba nitapiga mataifa mengi. Imeandikwa umeinua pembe yangu juu kama nyati, ukanipaka mafuta mabichi. Imeandikwa umenipatia pembe za chuma, na ndivyo maisha yangu ilivyo.
Hivyo naponda na wasaga na pembe ya chuma na wapasua adui wa maisha yetu, na wapasua adui wa biashara zetu, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande, naweka ulinzi wa damu ya mwanakondoo juu ya watu hawa, naweka ulinzi wa moto, naweka ulinzi wa shaba kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli na zile saba ambazo ndio taa zako ambazo Baba zinazunguka kutazama wale wanaokuabudu kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, malaika zako hufanya matua kuwalinda wale wanaokuabudu kwa damu ya mwanakondoo, na watuma malaika awalinde watu hao, awalinde waingiapo, awalinde watokapo kwa damu ya mwanakondoo. Na atuma malaika afanikishe njia yao ya maisha, afanikishe ndoa yao, afanikishe kazi zao kwa damu ya mwanakondoo. Yoyote anayezuia, pasuka vipande vipande, na kata vifungo vya akili, na kata vifungo vya nafsi, na kata vifungo vya mwili, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Tumeomba haya kwa kuamini, amen. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo vunjika vipande. Leo ameibika na kutayarika in Jesus name. Yoyote anayefuata liki vunjika vipande vipande, anayemfuata ami, anayemfuata bangi, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kinywa cha mchawi kima na kinyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Mshtaki wangu na kunyamazisha kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Amen. Thank you so much, Solomon JD. Thank you so much. Amen, amen, amen. Uskan, thank you so much. Lish.